Kosti kama Istikosti.
Ndio, kwa sababu gani? Haiwezekani ufikie kipindi cha kumpiga mtoto mdogo kama huyu. Ukimuumiza, eh?
Sio mtoto mdogo, ni mke wangu huyo.
Sawa mkeo, sawa mkeo. Lakini je, ukimpiga ukimuumiza, hujui kwamba wewe utafungwa? Kwa kuwa tayari inaonekana wewe una hasira. Usije ukampiga mapanga mtoto wa watu. Sasa mimi nakuomba, huyu madhali amefika mikono salama na sisi ndio serikali. Matatizo kama haya sisi ndio tunayamudu. Mimi nadhani huyu atabaki hapa. Wewe kwanza hasira zako zipungue. Zikishapungua tu, alafu wewe utakuja hapa, nitakukabidhi mke wako. Lakini kwa hiyo unataka kulifanya wewe, na ukuvavua sitaki. Na siku nyingine naweza kukuchapa makofi vile vile na wewe mwenyewe.
Na nakuzibua. Uone.
Mbavu sana wewe. Mbona unataka kumpiga mtoto wa watu kama wewe mwanake nini?
Unichape mimi makofi. Unichape mimi makofi.
Enda kuchapa kwa sababu mimi ni serikali na inanitambua.
Wewe sio serikali.
Mimi mjumbe wa serikali natambulika.
Unalipwa na nani?
Mimi nalipwa na nani?
Nani anakulipa?
Sasa ninachotaka kuambia hivi, wewe huyu hapa, huyu aondoke. Wewe nenda kwanza. Punguza hasira zako. Kesho njoo mchukue mkeo. Alafu uende naye sasa, kama unataka kumpeleka polisi, kama unataka kumpeleka mahakamani, lakini kesho, lakini sikupi huyu kaondoka naye.
Alafu sasa unaposema hizo habari sio kwamba wanazokuniletea uaskari wako kama vipi naondoka naye mke wangu.
Nini? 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 Uende naye wapi? Uende naye hivi huyu? Wewe unataka kwenda kuua mtu wewe?